Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena kwenye kipindi hiki cha sasa. Tutakuwa na kitabu cha Luka sura ya 21 mstari wa 29 hadi 33. Kabla ya hapo, naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mbinguni, kwa neema yako kubwa tunakushukuru kwamba umetupa nafasi tena ya kuiona siku hii. Tutakuomba utusaidie tujifunze mapenzi yako, ili siku kwa siku tusisahau kile unachotuambia. Tuwezeshe kuona neema yako, tuwezeshe kukaa katika kweli yako siku zote, kwa Yesu Kristo, amen. Nitasoma ile mistari. Akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote. Wakati ishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika mwonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Amen. Tuwa Mungu, tupo kwenye Majilio, tunakumbushwa ujio wa Yesu Kristo katika mwili wa utukufu. Kipindi hiki ambacho tunasubiri, tunapewa masomo mbalimbali, masomo yanayotukumbusha kuja kwake. Tusisahau tuna mambo mawili kwenye haya majira: kuzaliwa kwa Yesu, lakini wakati huo huo tunatazama mbele zaidi, tukio ambalo linatusubiria kutokea kwa Yesu katika utukufu wake. Na tuwashukuru wa andaa kalenda kwamba pamoja na kwamba maisha yetu ya wakati huu yanaweza yakabebwa zaidi na kumbukumbu za yaliyopita, lakini wanatupatia masomo yanayotuelekeza mbele zaidi. Na hapa tunakutana na Yesu mwenyewe akiwaambia wanafunzi wake wajaribu kuangalia mambo wanayokutana nayo kila siku na vile wanavyoweza kusoma nyakati. Hapa anawaambia watazame mti wa mtini. Kimsingi anazungumzia habari ya mtini kwa sababu kule ndio miti ambayo ipo kwa wingi. Unaweza kuikuta kwenye kila sehemu unayokwenda mitini. Anawaambia kwamba inapopukutisha majani wanaweza kutoa mwelekeo, na inapochipuka basi wanajua yes, mambo yamekaribia, mvua imekaribia. Kama utakumbuka ile siku ya kwanza ya juma kabla hajaenda hekaluni kulitakasa hekalu, akiwa ametoka Bethania, alipita mahali na kuona mtini ukiwa na majani mengi, na alipokwenda kutaka kuchuma matunda pale, hata kama haukuwa msimu wake, aliona hakuna tunda hata moja, akaishia kuulani ule mti. Tunaweza tukalaumu kwa nini alifanya vile na kadhalika, lakini ile ilikuwa ni fumbo. Ni fumbo linalowakilisha taifa la Israeli. Lilionekana kushamiri katika mambo mengi, kustawi katika mambo mengi kwa wakati ule, lakini kiroho walikuwa kavu. Matunda yale ambayo Mungu alikuwa anasubiria kwao hayakuwepo. Walikuwa wamejaa sheria, wamejaa viongozi wa dini, ibada ziko kwa wingi, lakini vyote hivyo havikuwasaidia wao kuishi maisha ya kiroho. Kiuchumi walikuwa vizuri, maana walikuwa na minada ya kila aina mle mwenye hekalu. Kulikuwa na biashara za kila aina zinaendelea mle. Na kwa hiyo kama kipimo kingekuwa ni kuwa na pesa nyingi, basi walifaulu hilo mle mle hekaluni. Lakini Bwana hadanganywi na uchumi wetu, Bwana hadanganywi na wingi wetu wa ibada. Anachokihitaji kwetu ni uhusiano wetu na yeye ukoje. Na hapa ndipo anapoambia, okay, kwa mtini Jiangalieni. Katika jambo hili tuna kitu kimoja cha kujifunza. Napozungumza mtini, kama mtini inawakilisha taifa la Israeli na kwamba hili tayari limeshaanza kuchipuka, wale wakazi wa Israeli, yani Wayahudi na Waisraeli wenyewe wameanza kurudi huko na huko. Mwaka 1948 walirudi na tayari taifa lao likatangazwa. Tangu pale mpaka leo hii tunakimbizana. Kizazi hakijapita, maana kizazi kimoja kinahesabiwa kuwa ni miaka 100 kwa mujibu wa ile ya Mwanzo sura ya 15. Kwa mfumo huu tunapata kitu ambacho kinatusaidia kuelewa, aha, kumbe ni majira ya aina gani tupo. Hasa hapa tuangalie dalili zote ambazo Bwana alizisema katika Injili, habari za kurudi kwake. Alizungumza habari za matetemeko, habari za vita na miungurumo ya vita, habari za njaa, magonjwa ya ajabu na vituko vingi vingi tu. Ukiangalia vyote hivyo vipo vinaendelea kuserereka. Maana yake hii inatuambia nini sisi? Mwenye kujitakasa azidi kujitakasa, mwenye anapenda kuwa mnafiki azidi kuwa mnafiki, lakini siku imekaribia sana. Mungu atusaidie ili tujue kabisa kwamba okay, hiki tunachoonywa kiko dhahiri. Tujiandae kukutana na huyu Bwana ambaye amekuja kwanza kama rafiki, amekuja kama mwenye rehema, amejaa furaha, upendo na kadhalika. Tunaambiwa ujio wake huu wa pili, usiombe kukutana naye kama hujawa rafiki naye hichi kipindi cha kwanza, hichi kipindi cha kumsubiria. Maana yake tuendelee kumrudia, tuendelee kujiandaa kukutana naye tukiwa na urafiki naye nyakati hizi. Hata anapokuja, hata kama atakuja kama mwamuzi kwetu sisi, atakuwa ni rafiki, hatutaogopa, hatutapata shida yoyote. Lakini kama hatuna uhusiano naye, tutakutana naye kama hakimu, na unachojua hakimu anagawa kile ambacho unastahili. Huyu ni hakimu ambaye huwezi kumhonga na hahitaji ushahidi wa yoyote, kwa sababu yeye ndiye shahidi mwaminifu. Na unajua maana ya uaminifu? Kama hujui, jifunze maisha ya Yesu. Utaona kwamba uaminifu hautegemei linawaka jua, inanyesha mvua, ni giza au mchana, mtu yupo au hayupo, ni asubuhi au jioni, una pesa au huna pesa, kuna hatari au kuna hatari. Uaminifu hautegemei chochote kile. Basi huyu ndiye ambaye tunamsubiria, shahidi mwaminifu. Atakuja kama mwokozi kwa baadhi yetu, atakuja kama rafiki kwa baadhi yetu, atakuja kama mhukumu kwa baadhi yetu. Je, unamsubiria nani? Rafiki? Kama unamsubiria rafiki, una amani wakati wote, maana rafiki yako anapokujia, yaani unamfanyia maandalizi ya kila aina. Lakini kama unamsubiria kama hakimu, wakati huo huo hujui umemtendea nini, ogopa sana. Lakini Mungu ametupa kipindi cha neema hiki cha kujifunza mapenzi yake, na anatuambia someni nyakati. Basi mimi miongoni mwa watumishi ambao tupo kipindi hiki cha kukumbusha na kukumbushana, basi naambia wakati huo umekaribia sana. Kama kizazi anachokisema kizazi hiki hakitapita, tuangalie kwamba tumebakiwa na miaka mingapi. Labda nitarudi siku nyingine kuelezea hii habari ya nyakati, siku moja kwa Bwana na kwetu ni siku ngapi na kadhalika. Bwana atulinde na kutupa siku ya Jumatano njema. Amen.